Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema. Karibu tuendelee kuzichambua na kuzitazama zaidi habari za kiburudani zilizotufikia hivi punde. Moja kati ya kitu ambacho najivunia wewe ni kuendelea kuwa karibu na Hatua TV, kuendelea kutunga mkono na kusupport kile tunachokifanya. Nasi tunasema karibu sana katika mitandao yetu yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification pindi tu utapogusa video zetu. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana na naamini mtashangazwa kuona hiki ni Mwijaku kwenda wazi kabisa kumtetea Diamond Platnumz. Tunafahamu kuna muda mnaisigi wengi wanaamini hivyo kwamba Mwijaku ana tatizo na Diamond Platnumz, lakini deep down anaelewa nini anachokifanya. Sasa baada ya hii sakata la Kenya, Mwijaku amekuja na jambo moja kubwa sana ambalo kiukweli inatakiwa kuwa na kumsikiliza na kumheshimu sana. Anasema Wakenya, kama hamtobadilika kamwe hamtakuja kufanikiwa kimuziki. Punguzeni ujuaji na roho mbaya. Hasa wewe sijui Willy Paulo, unajifanya mjuaji sana, mziki haujui, lakini put some respect to Mwambino na msanii yeyote anayekuja kutoka Tanzania, akimaanisha kwamba weka heshima. Tunafahamu anapotaja Mwambino na symbolize ama anamaanisha Diamond Platnumz, lakini baadaye akaendelea akasema hata kama ana roho mbaya Mwambino, na hata kama sisi wa Bongo tuna mvutano wetu wa ndani, ila linapokuja swala la kitaifa, mzee wangu, tutakufuata na tutakufa na wewe. Unageuza, I mean unagusa blandi zetu. Have some respect. Akaweka baadhi ya videos akifanya hizo vurugu zake Willy Paul na mambo kadha wa kadha, lakini kwenye comments watu pia walipita sana akisema Mwijaku, kula soda hapo ulipo, mimi nitakuja kulipa. Mwingine akasema you guys think Diamond has made it. No, let's start from here. Diamond cannot feel a concern in concert in Nairobi ever, ever. These events promoters had to put Kenyan artists so to get a lot of attendance. If Diamond and Zuchu was alone, I want to promise you the event could have been empty. Another thing, Kenyans pay tickets to see the fellow Kenyans, not any other. Furthermore, the promoters even gave out free tickets because Diamond couldn't pull people. Another fact, we have so many artists, but just one artist by the name Prince Indah, he has more cloud than Diamond. Akimaanisha kwamba nyie mnaamini Diamond amesababisha hili. Ukweli ni kwamba Diamond hajafanikisha hili. Anasema waandaaji walilazimika kuweka baadhi ya wasanii wa Kenya ili kujaza uwanja kwa sababu Diamond peke yake na Zuchu wasingeweza. Imelazimika waandaaji mpaka kutoa baadhi ya tickets bure ili watu wajae, kwa sababu ingekuwa ni Diamond Platnumz wasinge kwenda. Hii ni reply ambayo imekuwa na watu wengi sana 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 sana. Mwingine akasema hebu tu address sisi kwa lugha ya Kiswahili, tutolee hiyo lugha yako ya wazungu, wewe ni mweusi bana. Mwingine akasema fala sana, kitu unajua ni Ruto must go. Mwingine akasema huyo Prince Indah ndo nani kwanza, bora hata Diamond wetu jamani. Mwingine akasema da, tusizito kidogo, na anasema unajifanya mzungu, yani hujui kama mwanangu chekechea ndo lugha yake hiyo ambayo huwa anaizungumza home, na mimi mwenyewe napiga naye story, lakini inapokuja swala la Kiswahili, oh my god, tusizito lingine likashuka. So ni baadhi ya maoni ya watu kupitia Mwijaku, lakini Mwijaku hakuishia hapo. Safari hii aliamua kusimama kisawasawa na Diamond Platnumz. Yani aliamua kusimama kisawasawa. Baadaye pia alienda mbali na kurekodi video ambayo alizungumza mambo kadha wa kadha, pia akiweka wazi namna ambavyo anasimama na Diamond Platnumz. Huyo hapa DC wa Instagram anafunguka ya moyoni.
Ya mistake kubwa tunafanya sisi wa Tanzania ni kuwapa opponent airtime. So, bwana, swala la Kenya na swala ambalo amefanyiwa Mwambino hatukupaswa sisi kulizungumzia huku tukimpa airtime huyu Willy Paul. Maanake tunavyomtaja na kumtag ndio tunampa airtime. Yaani sina bidi tule buyu. Yaani kama hakuna kilichotokea, yani tungesupport, tungepost vitu vingine kabisa. Tunavyopost maana kwanza tunashusha level ya Mwambino. Maanake Mwambino level yake ni ya kushindana na huyu Willy Paul. Tunavyoizungumzia na tunavyomtag huyu Willy Paul anapata nguvu na anahisi yeye ni level na Mwambino.
Niwaambie ni Watanzania, tujifunze kukaa kimya wakati mwingine. Tulinde vya kwetu kwa kukaa kimya. Kukaa kimya ni jibu kubwa sana. Yule angeshangaa, angeona mbona hii jambo alitrendi, alifanyi nini, aliendi nini. Kwa hiyo mwisho wa siku angeenda mwenyewe kwenye peji yake akaomba radhi. Lakini namna tunavyomhusisha na Mwambino, tunavyomtagi, tunavyomzungumzia, tunaharibu brand ya wasanii wetu. It doesn't matter Mwambino hapa nchini ana mabaya gani anafanya, lakini napokuja swala la ki international huwa tunasimama kitu kimoja. Nimwambie Willy Paul, umeingia choo cha kike. Umeingia choo cha kike. Ukivuka huu mwaka salama kuelekea mwaka 2025, mimi sio Mwijaku. Wacha niwaangalie Simba hapa.
Yes, na kamaliza kwa kuacha biti moja matata kabisa. Kamchimba biti moja kubwa sana bwana Willy Paul. Kiuhalisia ni moja kati ya kitu ambacho Willy Paul hakukitendea, hakufanya ukweli, hakufanya kama yote anayozungumza ni uhalisia, hakuitendea haki Kenya, lakini pia hakuitendea haki Furaha City Festival. Na Mwijaku ameyaweka haya wazi kabisa na akazungumza mambo ambayo ni fact. Kweli sometimes tunatakiwa kunyamaza, lakini sidhani kama yote anatakiwa kunyamaziwa, kwa sababu kuna muda pia tunahitaji kulinda brandi za kwetu. Kama alivyosema yeye mwenyewe, kuna muda tunatakiwa kulinda vya kwetu, hatutakiwi kuruhusu mtu from nowhere anakuja kuwadharau wasanii wetu ambao wamewekeza kwa muda mrefu, lakini pia wamefanya mambo mengi makubwa ambayo yamekuwa na mchango mkubwa sana kwa taifa, lakini pia kwa sanaa yetu, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine kiukweli kabisa a respect lazima iwepo. So hiki alichokizungumza Mwijaku ni wazi anasimama na Diamond Platnumz na hataki mtu mwingine yoyote kuwa against na hili. For sure ni moja kati ya kitu ambacho kama Watanzania tunatakiwa kukitazama sana. Ni kweli si lazima sana kumjibu, lakini wakati mwingine kuna umuhimu anatakiwa ajibiwe ili hata akili yeye mwenyewe na yeye imkae vile vile, kwa sababu mwisho wa siku hakuna mtu yoyote ambaye anatakiwa kudharau vya kwetu kirahisi rahisi tu na tukamwacha ama akatuchukulia easy alafu tukaruhusu jambo hilo lipite kama lilivyo. So hiyo ni kwa upande wa Mwijaku na watu kibao ambao wanaamini katika uwezo wa Diamond Platnumz. By the way, ukimzungumzia Diamond Platnumz Afrika Mashariki bana, we have to put some respect kama ambavyo nimezungumza. Kweli heshima lazima inatakiwa kuwepo na ni lazima heshima hii inatakiwa ilindwe na sisi wenyewe. So moja kati ya kitu ambacho nampongeza Mwijaku ni hiki, kwenda tofauti na hisia na matarajio ya watu wengi sana. Maoni yako ni yapi? Niachie kwenye ulimwengu wa comment. Kama DC wa Insta mwenyewe kaweka wazi yale ambayo anayaamini, na wewe nadhani una nafasi ya kuzungumza wazi kabisa kile ambacho unakiamini juu ya swala hili. Swala kubwa kwa sasa ni hili la Willy Paul pamoja na wasanii wa Tanzania, lakini pia na mashabiki tofauti tofauti wa muziki Afrika Mashariki. Sasa swala lililobaki na kwako wewe na maoni yako juu ya jambo hili. Hii ni Hatua TV with you.